Naitwa Orieti Bill kutoka Nyeri.
Ai.
Na leo nimekasirika sana wakati nataka kuchangia hii mada yenye nataka kuchangia. Unajua sisi kama Wakenya, hii dullness na hii carness kama ijaisha katika kichwa yetu, katika akili yetu,
Ba makna simu na adwa dhi timo challenge moro gi with Kamau, wadwa dhi mielo wer moro.
Na usikae sana bwana.
tutabaki kukua maskini na tutateseka kabisa. Unakuja hapa una celebrate Rigathi Gachagua ameenda. Okay, ameenda. Utaacha kulipa rent? Ameenda. Hiyo kwenda kwake itakulipia mtoto shule? Hiyo ni
But wewe bwana, vile amekuwa nini, umechelewa kulipa rent. Usilete enda tu kwa mada. Hizi vitu maswali mnauliza uliza hapa.
Speaker, nipe tu time, nipe tu time niongee.
Rigathi Gachagua hakuna maana.
Hiyo ni time yangu naongea.
Sasa mtu akiuliza
Naongea kwa time yangu, speaker.
Hata akiwa deputy si bado ulikuwa
eti sasa akiwa hapo ndio utakuwa nyinyi
Speaker, wewe ni speaker.
na arrears.
Hii ni time yangu naongea, speaker.
bwana,
Mr. Speaker, niko na swali kwa member.
Hii ni time yangu.
bwana, mnauliza maswali zingine
So, nataka kusema hivi.
Hata akiwa deputy si bado ulikuwa na arrears.
Wewe ulikuwa unaongea, sijaongea tafadhali.
Mr. Speaker, swali kwa member.
Nilikuwa nasema hivi ya kwamba ma MPs wakati kupeleka motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua, mnapanga line kama wale wasichana wanajiuza Kwale Kware, lakini wakati kitu yenye inahusika, kitu yenye inahusu Mkenya halisi amuko 8 members of parliament ndio wanakuwa.
Hey!
Kuna swali, kuna swali.
Kware, kware.
So tunataka kusema hivi.
Sikiza swali. Huyu Gachagua amekuwa hapa na watu wamekuwa tu na arrears.
Hana advantage bwana, ende nyumbani.
Asante sana Mr. Speaker. I think Gachagua sasa amekaa kwa 2 years kama alikuwa ndani.
Eh.
Na akiwa ndani sisi pia tulikuwa. Member amesema vizuri, Rigathi Gachagua akitolewa haitafanya nini? Utalipa rent. Maybe saa zingine mimi nimesikia vibaya.
But
Swali yangu kwa member. Alikuwa Gachagua alikuwa haukuwa unalipa rent.
na bado anafaa kinyasa.
Hiyo ndio swali yangu kwa member.
Asante sana Mr. Speaker. Na mimi unajua siko hapa ku crash jokes, siko hapa kucheka na mtu ama kufurahisha mtu yoyote. Chenye nasema is crystal clear.
Jifurahishe wewe mwenyewe.
Chenye nasema is crystal clear ya kwamba Rigathi Gachagua akitoka haitafanya maisha yako ibadilike. When some of people wana enjoy, some of people wana celebrate kwenda kwa Rigathi Gachagua. My point is, our MPs ndio nasema hivi, ama MPs wakati wa kupeleka motion za ujinga za kuimpeach Rigathi Gachagua, motion za corruption hawapeleki kwa parliament, lakini motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua wanapeleka kwa motion.
Kuna watu wanakohoa hapa saa ingine wanatuletea maji.
Rigathi Gachagua alisema vizuri wakati walikuwa na form hii government ya William Samoei Ruto, kulikuwa na shareholders, kulikuwa na share powering yenye Raila alipewa yake, Wetangula alipewa yake, Mudavadi akapewa yake. So kila mtu alikuwa anatetea jamii yake, kila mtu alikuwa
Raila hakuwa bana. Yes. Raila alipewa gani?
Oria.
hey.
Raila alipewa gani? The house.
Unajua?
Wacha kudanganya Wakenya.
Nyamaza tu nani, uko na mdomo utakuja kuongea.
Oria, hii serikali.
Raila hakuwa kwa siasa.
Oda, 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 oda. Umesema hii serikali kufomiwa, Gachagua alipewa shares zake.
Ako ndani.
Nani alikuwa
Raila akapewa shares zake.
Lakini Raila ako ndani, watu ndio hawaelewi. Ako ndani but chini ya maji.
Tulia, wewe ni tulia. Unajua kitu unaongelea hapo unasema nini?
Sawa, Mr. Speaker.
Malizia, malizia Oria.
Mr. Speaker, unajua ubaya yenu hapa bunge eti mtu akiguzia Raila hey. Lazima tuwekane ukweli. Lazima tuwekane ukweli.
Sawa, malizia ukweli yako.
Wewe kama mtu ana nini Raila, lazima tusemane hapo ukweli.
Raila hakuwa UDA.
Unaona wakati Raila Amolo Odinga ameingia kwa hii serikali ndio kelele imekuwa mingi kabisa.
Kai wapi?
Alikuwa wapi? Hizo days zingine alikuwa wapi?
Raila ako na cheo gani?
Ako na cheo gani na watu wake wako kwa hii government? Si watu wake kwa hii government.
Gani? Wamewapea juzi.
So namalizia nikisema hivi, mavijana tujanjaruke kabisa na tukue makini wakati una praise na una praise jina ya mtu. Kama wewe kwenyu umaskini na kuua, hauna kazi bwana, tujanjarukeni. Si unaona zingine wanakuja wanasema ya kwamba eti Babu Owino hawezi bila Raila.
Yaya hakuna seneta sasa.
Kwani Babu Raila Amolo Odinga amebebea nini? Babu amebebea mkono yake, macho yake, mind yake. Integrity is something that we should focus on. Babu Owino is very wise.
Ahead. Ongeza ahead.
Babu Owino can make it.
Focus ahead.
Babu Owino can make it even without Raila Amolo Odinga.
Focus ahead.
Wewe Kisungu, focus ahead.
Anaweza. Hata huyu Ruto mwenye ako president, huyu Ruto mwenye ako president sahi, watu walikuwa wanasema wezi, watu walikuwa wanasema Raila na Uhuru Kenyatta ukiungana, huyu Ruto ataweza, lakini yeye ndio president sahi.
Focus ahead.
Sawa sawa.
So Babu Owino, popote ulipo, usiogope eti huwezi bila Raila Amolo Odinga, you can. Luo Nyanza iko na umaskini kwa sababu bad leadership.
Ujui leba. Kama Dr. John Garang alisema na Omar El Bashir.
Bad leadership. Hakuna makampuni.
Bwana wewe.
Mumias Sugar hii, Mumias Sugar imekufa. Sony Sugar imekufa kwa sababu ya bad leadership, wameuza.
Mumias haiko.
So sisi kama watu wa Nyanza tunataka tukwambia maviongozi wetu ukweli.
Gachagua tena.
Muache kuchukua bribe, muache kuchukua pesa na muache siasa za ukatili, siasa za ujinga.
Amesema ni wa Meru, sema ni wa Nyanza. Umesema Meru. Wewe ni wa Meru.
Sisi mayouth tumechoka na hii umaskini.
Asante asante asante.
Munapewa chances, muwezi patia watu wenu kazi.
Asante asante.
Tena umerudi Siaya.
Mtu anakuja hapa na press jina la Raila Amolo Odinga.
Na wewe ni wa Nyeri.
My friend,
Wewe ni wa Nyeri bwana, wewe si wa Siaya.
Wewe.